Wakati wa kuzindua kampeni zake za urais wiki 3 zilizopita, matumaini ya muungano wa upinzani ukawa wa kupata umaarufu katika ngome za chama tawala cha CCM zilikuwa duni. Lakini kadri kampeni zinapopamba moto, muungano huo unaoongozwa na Edward Lowassa umeanza hujuma zake dhidi ya CCM kwa kulenga mkoa wa Dodoma ambako kwa muda mrefu ulidhibitiwa na CCM, na matokeo yake yakawa ya kuridhisha. Lowassa na kikundi chake akipokelewa kwa mbwembwe za aina yake.
Peoples, peoples. Salamu alaikum.
Ombi la Lowassa kwa wenyeji likiwa kudumisha upendo huo hadi wakati wa uchaguzi.
Nataka kujenga taifa jipya linalojiamini, ajira kwa vijana, viwanda vya kazi na kadhalika. Kwa hiyo nakuja mnipe ridhaa yenu.
Muungano huo unaojumuisha vyama vinne vikuu vya upinzani uliahidi kuwapa Watanzania katiba mpya.
Ataunda mahakama maalum ya mafisadi. Hajasema, amesema. Sasa kwa sababu hawajui wasemalo na hawajui watendalo, John Pombe Magufuli anahitaji kukumbushwa.
Na si Dodoma tu, wapinzani hao walizidisha kampeni zao katika mji wa Singida na vitongoji vyake. Wenyeji wakimkabidhi Lowassa ufunguo huu wanaotania kuwa utafungua vikwazo vingi. Lakini chama tawala pia hakijaachwa nyuma. Wakiongozwa na mgombezi wake John Pombe Magufuli, walifanya kampeni katika mkoa wa Simiyu hadi Mara, huku wakikosa kufanya mkutano uliopangwa hapo jana huko Kilimanjaro, eneo linalosemwa kuwa ngome ya Edward Lowassa. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Dodoma, Tanzania.